Kwa hiyo nchi yetu inapofanikiwa, wananchi wake wanapofanikiwa au wafanyabiashara wanapofanikiwa, wanapokuwa na mapato mazuri, ndipo watakapotoa kodi nzuri kwa nchi yetu, na nchi inafanya maendeleo. Na kwa sababu ya maombi pia rais wetu anawawajibisha wale ambao wanaturudisha nyuma kimaendeleo, wale ambao wanataka wajitajirishe wenyewe, anawaondoa kwenye nafasi zao, anaweka wengine. Lakini pia maombi inamfanya rais aendelee kuwatoa wale ambao wanahujumu nchi, kwa sababu walikuwa wanajitajirisha, lakini nchi inakuwa maskini. Lakini sasa hivi kila mmoja katika serikali yetu anawajibika kwa ajili ya wananchi, na tunaona maendeleo katika nchi yetu. Na haya ni mavuno ya maombi tunayoyaomba. Mabadiliko haya wengine walishindwa, lakini rais wetu wa awamu ya tano amethubutu. Sasa anahitaji kuombewa ili aendelee kuongeza nguvu mpaka amalize miaka yake 5. Tunajua tumetoka katika kuombaomba, na hayo ndio tunavyoamini sisi.